Yes, X Factor ya Fadlu hii hapa imeweza kupatikana kutoka kwa Selemani Mwalimu kwa mujibu wa mimi mwenyewe. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa zaidi na ameweza kuonyesha uwezo wake jana katika mchezo dhidi ya Taifa Stars na Congo baada ya kuingia katika kipindi cha pili. Ikumbuke kwamba mchezo kati ya Taifa Stars na Congo Brazzaville, Congo Brazzaville waliweza kutangulia kwa bao la kwanza katika dakika ya 66 hivi. So baada ya hapo timu ya Taifa Stars iliweza kufanya mabadiliko na kuweza kumuingiza Selemani Mwalimu katika dakika ya 74, na hapo hapo Taifa Stars iliweza kupata goli kupitia Selemani Mwalimu katika dakika ya 84. Na hivi karibuni ikumbuke kwamba kocha Fadlu kupo anatafuta mchezaji mwenye X factor, kwamba ikiwa timu imekosa mbinu au uwezo itumie mchezaji mwenyewe binafsi mbinu zake. So ilikuwa anatafuta mchezaji wa namna hiyo, na ikumbuke kwamba Selemani Mwalimu hakuwa katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilikuwa Misri, so hana uzoefu wa kumjua vizuri. So huenda uwezo ambao ameonyesha Selemani Mwalimu anaweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi katika klabu ya Simba, na inaweza ikawa ndio mmoja kati ya wachezaji ambao mwenye X factor. So unaweza ukaona jinsi the way alivyoingia katika dakika ya 74 na kuweza kupata goli dakika ya 83 ambalo goli lilikuwa ni ngumu zaidi, mpira ambao ulikuwa kwenye pressure zaidi, lakini Selemani Mwalimu aliweza kuipatia ushindi timu ya Taifa Stars. The way unavyomuona Selemani Mwalimu ndio mchezaji mwenye X factor, mimi na wewe hatujui. Drop comment yako, usisahau kusubscribe YouTube channel, unaweza ukalike, ukacomment na ukashare, itakuwa kitu poa zaidi. Until next time, OMG hapa.